Pana headline ambayo ni ya kutisha sana. Death on highway. Inasemekana ya kwamba more people have been killed in road crashes this year compared to last year. With fears casualties will raise during the busy festive season towards year end unless swift action is taken to restore sanity. Hiyo story, yes, iko page 4 and 5. Lakini nikubali tu kwa heshima, Kimotho, tuangalie the resolutions of emergency government meeting over the alarming death toll. So hai ni baadhi ya mambo ambayo serikali inataka commit ndio ione kama itaangalia. Na hii mambo nikienda kuisoma, I'm still hoping that itatendeka. Yesterday I was walking in a path. I think you know Nakuru. Ukishukia pale medical. Pana hiyo path yenye iko hapo ya watu wananchi kupita. Motorbikes zinakuja pale kuwapigia honi. Kuna moja ili hoot si kutoka. And I told him, hii barabara sio ya motorbike. And I wonder polisi wako wapi? Wa traffic, wa protect other road users. Binadamu, pedestrian ni other road users. They should be respected. Haya, unapata motorbike. Jana jana tu mpaka tukaulizana na driver fulani. Motorbike huku nyuma unasikia iki pa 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 pa. Unajua ile ndrrr, to to to. Disturbing.
Yeah, kelele.
Ilipita nikaona ni kijana mdogo. Motorbike ni zile ni mzee, ni kanini tu ndiye ameweka hiyo Exhaust ndio imewekwa inatoa.
Exhaust.
Mimi nilikuwa dhani ki motorbike kubwa sana. So such things, what are we doing about it? Anyway, government inasema hivi ati hii njia moja yenye inaweza saidia kidogo, deployment of mobile courts to punish rogue motorists and curb dangerous driving. Sasa shida yangu ni hii. I told you I was going to Mombasa. Na kuna siku bado nilikuwa ninasafiri kwenda upande wa huko ni Eldoret, sijui Kitale. Kimotho, let me tell you. Unapata hawa askari wa kuangalia speed. Sio si speed wanaangalia, ni kukula, wanakuja kukula pale. So you can deploy this, but our question is, it is okay you do this, but tutajua aje? Ama hii ni cartel tu mumeweka kwa barabara ya watu kukula watu pesa? Because hiyo speed, kitu ya first, these people wamejificha. Alafu haijawekwa place unaona vizuri.
Hakuna,
Then unaenda unashikwa tumekimbisha gari kwa place yenye iko na speed limit. In fact, I dare say sometimes hizo speed limit hata huoni haja yake. Hauoni haja hiyo speed limit. Imewekwa mahali penye unafaa kuspeed.
Mahali unafaa kuspeed, mahali ni kwa mteremko, speed limit, mambo Yes.
Mteremko, umewekewa speed limit. Haya, extra roadblocks to intensify vehicles and motorbike inspections. Extra roadblocks. Sasa hizi extra roadblocks bado zimekuwa ni sehemu ya kukulia. Instead ya wafanye ile, in fact wana cause jam. Na ni kukula tu. Hakuna kitu important wanafanya. But if they do an important thing in those extra roadblocks, something will happen. I told another askari when I was going to Mombasa, nika overtake lori inaenda na speed of 30 ama 20, lakini pako na ile yellow, continuous yellow line. Aliponisimamisha nikamwambia hiyo line imewekwa na binadamu na hiyo si mandatory. Hiyo ni line yenye imewekwa ya sasa gari inaenda na 20, ninaona hakuna gari ingine, just because kuna hiyo line na sio wall, nisi overtake. So hata hiyo kwa speed limit imewekwa 50 kilometers per hour na hakuna kitu inakuzuia usikimbie. So haya, crackdown on motorbikes violating traffic laws. Ndio hiyo yenye nimekuwa nikisema hapa. Hii kwanza ninaweza pigia debe itendeke kabisa, because these hawa ni watu wengine wenye wana cause accident sana. Anti-graft officers along major highways to curb corruption. Sasa hawa, shida ya hawa ni wakuje washike hawa wengine, hawa wengine wa corrupt. Sasa shida ni kuuliza hawa tutajuaje hawata corruptiwa? But it is also something positive. Standby ambulances for quick response to distress calls. That is important. Public to report violations through toll free number 99 999 911 And 112. Public, we are ready to do that, but my question is, sijui kama tutaitishwa mafuta. Step up, so this is the seven, step up road safety public education campaigns. It's also something good.
Because unajua kwa hii yote, that is especially now is the road carnage ambazo zimekuwa zikiwa hapa, ni kwa sababu maybe kuna ile rush ambayo imekuwa pale na mambo mengine. But at the same time pia kuna one of the institution pia inazembea kidogo, because kazi ya NTSA bado at the same time si bado kwenda kugojea gari kwa barabara, ni kuensure before hii gari iende kwa barabara, that is, is it all the other requirements ambazo hii gari imetimiza inafaa ikuwe kwa barabara, sababu ukiangalia gari zingine, in fact hata ukiangalia unashindwa hii ilipitishwaje iweze kusafiri na ama ilipitishwaje iweze kwa certain condition. At the same time pia kwa haya yote pia wanafaa pia waweze kuaddress the issue pia of the drivers, because kuna that is kuna watu walikuwa pia wanasema ni vizuri, that is especially the long distance drivers waende, that is the check up ya macho, ya health, psychological na mambo yale mengine ambayo yanafaa yako ya nini yako pale. Then the other issue is that the issue that we have been having is that we normally like to react, we don't want to proact, because saa zingine wakati kitu kifanyika ndio tunakimbia sana kufanya mambo fulani. Haya mambo angekuwa yanafanywa vizuri, ingekuwa ni trend ya kila mwezi, ingekuwa ni trend ya kila siku, ndio hii mambo yote inaweza kustick now, that is to the mind of the people. Then at the same time, even if you have all these structures, we as individual Kenyans, we don't need now to wait for the government to do certain things. It is now also for us also to have that self-initiative responsibility, because pia at the same time ni maisha yetu ambayo inaenda kufanya nini, kuhatarishwa pale. So it's something that ambayo inaweza fanywa collectively, but pia kwa sababu pia nikiangalia gazeti la Standard naona pia hapa Chief Justice kulikuwa na mkutano jana na pia aliendorse the same thing, because saa zingine kunakuwa na argument. Unajua wakati ule askari mna argue na yeye, sijaona hicho kibao kikiwa pale, yeye hataki kusikia, either ufanye venye nafanywa kawaida ama kuandikie. But sometimes kukiwa na hiyo court ikiwa pale, you can be able now to argue pale, ndio ijulikane sincerely the responsibility ya ni nani alifaa kufanya hiyo na ni wapi pia ilifaa kuwekwa that hizo speed, na pia zile sheria ziweze kutimizwa. Gari kuenda excess, hata mambo ya mishipi inafaa iangaliwe, condition ya hiyo gari inafaa iangaliwe, usafi pia unafaa uangalie na mambo yale mengine, and then wache ikuwe ni routine trend ambayo inafaa ikuwe pale, ndio hadi stick kwa mafikiri ya kila mtu. Wakati mtu anachukua hiyo gari kupeleka barabara, yeye mwenyewe ana make sure that is zile mambo yote ambayo yanafaa yameweza kutimizwa.
Sure.
Yes.